Itakayeweza badilisha mioyo zetu, itakayeweza badilisha mienendo yetu, itakayeweza leta uponyaji mwili, roho na hata nafsi. Father, we thank you and honor you. We give you all the honor because you are our Father. I thank you, Jesus. Maana sio mimi bali ni wewe. Mimi nashuka chini, wewe unainuliwa. Ninashuka chini Baba, wewe unainuliwa. Thank you, Father, come. Holy Spirit, come. Kuja unene na watu wako. Come, Holy Spirit, come. Come and intercede. Come and intercede. Oh, thank you, Jehovah. Na kuinua nikisema wewe ni Bwana, mfalme wa wafalme, the Lord of Lords and the King of Kings and the King of Glory, the Alpha and the Omega, the beginning and the end. Asante Bwana, katika jina la Yesu tunaomba na kuamini, amen. Pigia Yesu makofi. Karibisha mwenzako, mwambie umekaribishwa katika ibada hii. Ninawapenda. Amen. Hey. Ninapotafakari ukuu wa Bwana, ninasema Mungu anaishi na Mungu anatawala. Today nataka tu kuuliza swali moja, swali tu moja, and then tutapata ufafanuzi ama tutapata jibu kwa zile vipengele zenye tutakuwa tunasoma, because maybe we may not be able to answer directly the question yenye nauliza. Bwana asifiwe. Tumekuja kanisa, yes, tunaomba, tuna fellowship pamoja, lakini swali ni Mungu ni nani? Wewe huwa unasema Mungu ni nani? Jiulize tu mahali huko. Wewe huwa unasema Mungu ni nani? Mtu akitoka tu huko naseme Joshua, Mungu ni nani? Are you able to answer? Mungu ni nani? You have come to praise him. You have come to worship him. But Mungu ni nani? Mungu ni nani? Fligeni.